Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu uweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10, lakini ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi? Ikiwa unatazama hii kanda katika taifa letu la Kenya, naomba tu ukaweze kunifahamisha unatazama hii kanda kutoka kaunti ipi. Ikiwa ni mataifa mengine pia tunashukuru, tufahamishe unatufuatilia ukiwa taifa lipi haswa katika ulimwengu huu, na karibu ili tusonge mbele pamoja. Rais William Ruto ameweza kutumiwa ujumbe ambao ni wa kutetemesha taifa la Kenya, na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia nani ameutuma huu ujumbe na ujumbe huu unazungumzia nini. Number 3, kwa nini ama ujumbe huu unamaanisha nini haswa katika sekta ya siasa. Lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Unapoendelea kutazama hii kanda, maana nimegundua kuna wale ambao wanatazama lakini hawatukabidhi a like, yani hawatupei a like katika kanda hii. Ikiwa yeyote ambaye anatazama, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kutukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda. Yeyote ambaye anatazama, na kuomba kiheshima ubonyeze hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe, na kusiki heshima ukaweze kusubscribe na karibu. Kuna ujumbe ambao umeweza kutumwa kwa Rais William Ruto, na yule ambaye ameutuma ujumbe huu sio mwingine ila tu ni aliyekuwa mshauri wa kiuchumi katika ofisi ya Rais Ikulu, Moses Kuria. Amesema nini? Katika mtandao wake wa kijamii wa X ameweza kuandika na kusema hivi: manage change or change will manage you. That is an old principle in change management. Kenya is facing a huge problem, not one of change and transformation, but that of change management. Even the best and well-intentioned transformative ideas can lead to anarchy and conflagration if change is not well managed. We still have time, but it is dangerously running out. Hayo ni matamshi ambayo yaliweza kuchapishwa katika mtandao wake wa X, na yule ambaye amechapisha sio mwingine ila tu ni Moses Kuria aliyekuwa mshauri wa Rais William Ruto haswa kwa masuala ya kiuchumi. Anasema ya kwamba dhibiti mabadiliko ama mabadiliko yatakudhibiti yenyewe. Kenya iko na shida na wakati umeisha. Wakati anazungumzia kwamba time is running out. Na sasa wakati tunachanganua kwa undani, nani alikuwa analenga katika taifa letu la Kenya katika uongozi? Mzazi katika uongozi sio mwingine ila tu Rais William Ruto, kwa sababu amezungumzia kwamba Kenya is facing huge problems. Okay? Kwa hivyo Kenya ikiwa na shida, nani anastahili kusuluhisha hizo shida? Sio mwingine ila tu ni Rais William Ruto, president mwenyewe. Wakati anazungumzia kwamba time is running out, yani hakuna wakati, inamaanisha kwamba 2027 general elections ziko karibu. Kwa hivyo badilisha mapema ama ubadilishwe. I want to put this into perspective so that we can understand the meaning that is behind Moses Kuria's publication on X platform. Chapisho la Moses Kuria linamaanisha nini haswa katika sekta ya siasa? Point number 1, Moses Kuria has joined Rigathi Gachagua to fight President William Ruto politically in this country, Kenya.
Mazungumzo yake tangu aondoke serikalini, ikumbuke kwamba yeye aliweza kujiuzulu kutoka wadhifa ambao alikuwa anashikilia. Alikuwa mmoja wa wale ambao walihakikisha ya kwamba Ruto amechaguliwa na kuchukua kiti cha urais katika taifa letu la Kenya kwa kufanya kampeni hapa na pale. Wakati Ruto alitangazwa kuwa mshindi, aliweza kumkabidhi wizara Moses Kuria akawa waziri, baadaye akabadilishiwa wizara, kisha baadaye akang'olewa, akapewa kazi ya kuwa mshauri wa masuala ya kiuchumi katika ofisi ya rais, kazi ambayo ilimchosha na akasalimu amri na akajiuzulu. Sasa tangu ajiuzulu, mazungumzo yake vile yanaonekana yako against Kenya Kwanza coalition. That means vile tunajua katika eneo la Mlima Kenya tunashuhudia Rigathi Gachagua akitoa mashambulizi, kurusha vijembe vya maneno kuelekea serikali ya sasa, na Moses Kuria ameungana naye kuzungumza against the current government. Hii ni ishara tosha katika uchaguzi ujao mwaka 2027, huenda wengi kutoka Mlima Kenya, hata wale ambao wako katika mrengo wa Kenya Kwanza, wazidi kuvuka mpaka na kusema ya kwamba hapa kuchaguliwa kutakuwa ngumu ikiwa tutakuwa katika mrengo wa Kenya Kwanza, kwa sababu siasa zile ambazo zinaendelea kuendeshwa katika eneo la Mlima Kenya sasa hivi kupitia Rigathi Gachagua, anasema ya kwamba wasaliti wote wataenda nyumbani, kumaanisha yeyote ambaye haendi kuwa katika kambi ya kisiasa na Rigathi Gachagua lazima watahakikisha ya kwamba wamecampaign against that politician to go home in the next general elections 2027. Number two, wakati anasema ya kwamba time is running out, it means they have somebody somewhere who they are going to support for presidency 2027. Kwa hivyo, kwa muda huu wa miaka 2, if Ruto fails to change, he must be prepared psychologically change to manage him. Kumaanisha kuna yule ambaye wataunga mkono. What do you think? Moses Kuria mazungumzo yake yanamaanisha nini kulingana na wewe? Je, kuna uwezekano wa kurudi katika mrengo wa Kenya Kwanza ama ni kuishambulia hadi mwisho? Utanifahamisha katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Na kuomba tu, if you have not subscribed, ikiwa hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zozote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV imeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa mmoja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.